Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa. Kama nilivyokueleza mapema kwamba tutakuwa na hoja mbili katika siku ya leo ambayo tutazifuatanisha. Ya kwanza tumemaliza, ilikuwa ni ya katibu, na kwa hivi sasa Mercy Njeri wakili ashafika, ikiwa tuweze kuangalia hususan kuhusiana na mchakato mzima wa IEBC, kuundwa kwake, wale makamishna wake kuteuliwa, process hii inaanzia lini, na pia vile vile itakuwa inaishia lini. Tumejua kwamba ikifikia mwezi wa 6 tarehe 7 natarajiwa tumeangalau wamewekwa katika gazeti rasmi la serikali, baada ya kwamba bunge watakuwa na wao wamepokea jina na makamishna 6 kutoka kwa rais mwezi ule wa 5, ili na wao wafanyie kazi mwisho wa mwezi wa 5, na baada ya hapo waendelee. Kumbuka process hii inaanzia Februari na itaendelea pia vile vile hadi mwezi Aprili tarehe 26, ambapo ndio itakuwa ile kamati ambayo ile jopo ambalo lilikula kiapo juzi litakuwa linachukua yale maombi yaliyopokea kuyapiga msasa kabla ya kupeleka majina yale kwa rais. Mercy Njeri, nafikiri kwamba hili swala la kuundwa kwa kuteuliwa, mwanzo kuteuliwa kwa lile jopo lilikuwa linazungumziwa na Wakenya wengi sana kwamba tunahitaji watu waapishwe ili wakae watafute makamishna, process ianze ndio tuwe na tume kamili ya IEBC. Kwa wewe kama wakili, kufikia mahali tumefika, unaweza kumweleza mwananchi kuhusiana na hii process, tuko wapi? Tuko within time ama tumechelewa ama hatujachelewa?
Asante sana Rashid kwa swali hilo. Najua Wakenya wengi wamekuwa wakingoja tuteuliwe the IEBC, the commissioner wenye watatusaidia kuhusu tukifika wakati tutafika katika uchaguzi unaokuja.
Naam. Naam. Naam.
Ilikuwa inafaa iwe kitambo, lakini kumekuwa na kesi katika koti zetu mbalimbali, na juzi juzi tu Kiambu Court ilimaliza hiyo kesi na ikasema sasa tunaweza endelea.
Mhm.
Na sasa ndo hapo jopo likateuliwa ambalo lina watu 9 ambalo litatusaidia kuchagua the commissioners.
Mhm.
Na hiyo inaonyeshana kuwa kuna hope.
Mhm.
Kuna hope by 2027 tutakuwa na makomishona ambao wamestahimili na the process will be conducted kulingana na sheria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sahi, kwa sasa naweza ambia Wakenya kuwa tuko mikononi mizuri so far, na wasikuwe na wasiwasi. Mikakati ipo, kuna timelines zenye lazima zitakuwa zinazingatiwa, na ningependa tu kuambia so far so good.
Mhm. Naam, sasa kwa hivi sasa tutasema sasa jopo lilikula kiapo. Ile hatua ambayo inafuata sasa hivi ambayo inasubiriwa ni hatua ya mchakato sasa wa kuanza kuambia watu leteni maombi, wale ambao wanataka nyadhifa hizi za makamishna ama pia mwenyekiti wa tume ile huru ya mipaka na tume huru ya mipaka na uchaguzi. Swala ambalo nauliza ni kwamba hii hatua hii inatarajiwa kufanyika lini? Hii ya watu kutuma sasa zile barua za maombi.
Kulingana na sheria ambazo zimewekwa, jopo linafaa ku advertise ili watu waweze kutuma application zao within 7 days.
Naam. Baada ya kula kiapo.
Yes, walishakula kiapo, kwa hivyo sasa wako na siku 7. Wanafaa watangaze katika vyombo vya habari na katika gazeti ili watu wenye ambao wamehitimu watatuma application zao, na kila mtu mwenye atatuma application zao na qualification zao zitakuwa published for the public to see.
Na bila shaka mtazamaji anasema kwamba sasa hivi ni kwamba mambo yote yanaendana kimkakati, kwamba ni siku 7 baada ya kwamba mmekula kiapo. Kwa hiyo tunakisia kwamba kuanzia tarehe 2 hapo mwezi wa tarehe 2 mwezi wa pilipili hapo kama sikosei, tunatarajia kwamba ndio sasa hivi iwe ni rasmi, wananchi wanaambiwa watume maombi ya kazi, na baada ya hapo kuna muda wa kuyasubiri yafike, kuyapiga msasa, na ikifika mwezi wa 4 tarehe 26 basi tujue ni kina nani ambao watakuwa wamefaulu, ambao majina yao yatakuwa wanastahiki kufikishiwa rais, afikishiwe naye mapema Mwezi wa 5, na yakifikishwa mapema mwezi wa 5 apeleke mwisho wa mwezi wa 5 kwa bunge, alafu bunge nao lipige msasa ikiwezekana tarehe 6 hapo mwezi, tarehe 7 mwezi wa 6 tujue. Kwa umesema kwamba wana siku 7 kuhakikisha kwamba wamepiga firimbi, anayetaka alete.
Yes. Yeah.
Na baada ya yapi ambayo yatakuwa yanazingatiwa kiwewe kama mwanasheria, ni yapi ambayo yatakuwa yanazingatiwa kwa wale ambao wanatakana watume maombi, na ni yapi ambayo yatakuwa yanazingatiwa kwa wale ambao watakuwa wametuma maombi? Atatusaidia kuweza kutuambia Mercy Njeri kwa umakini, ili ndio tuwasaidie pia kama kuna Mkenya angependa kuwa kamishna, kuna Mkenya angetaka kuwa mwenyekiti, ajue ni yapi ambayo yatakuwa yanapewa kipaumbele. Kumbuka hii tume ni muhimu sana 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 kwa mustakabali wa taifa la Kenya, na kwa miaka nenda miaka rudi tumekuwa kwamba kila tukimaliza uchaguzi basi hoja inayokuja ni kwamba tufutilie mbali ile wale waliokuwa wakishikilia nyadhifa hizo katika tume iliyopita. Ni lini ambapo tutakuwa na uchaguzi ambao wao wataridhika na tutasonga mbele bila kuikashifu ama kuitia dosari ama kuwatia dosari wale wote ambao walikuwa wanashikilia tume ile ya IEBC? Kwa hiyo ni yapi ambayo yanaangaliwa sana wakati watu wanatuma yale maombi?
Okay, asante kwa hilo swali. Kwa sababu firimbi itapigwa kwa kila mtu anayehitimu atume.
Naam, naam.
Kwa hivyo ni watu wengi sana watatuma, na wenye wanataka kutuma wanafaa wajue kipi unafaa kuwa nacho ili qualification yako ikuwe considered.
Naam. Naam.
La kwanza ni jopo lenyewe litazingatia vitu kama lazima wanaotuma qualification zao wakuwe
Mhm.
hawana upendeleo ama wanaegemea kwa political party yoyote. That is vyama vya kisiasa.
Mhm. Mhm.
Akuwe neutral.
Mhm.
Has to be someone who is neutral.
Mhm.
Na pia vile vile wana ukamilifu, uaminifu na uadilifu kwa hali ya juu.
Mhm. Mhm.
Hiyo lazima ikuwe considered sana sana.
Uaminifu, uadilifu, nguzo ambazo zitakuwa zaangaliwa pia.
Yes.
Mhm.
Ili hiyo ni kuhakikisha, unakumbuka in the recent past
Mhm.
masuala ya kuhusiana na elections imekuwa na mambo mingi ambayo hatuwezi sema as a country tunajivunia.
Tumejivunia.
Kwa hivyo kuepuka mambo kama hayo, lazima watu wakuwe na very high integrity, that is uaminifu, ukamilifu na uadilifu wa hali ya juu.
Kuna swali nitakuuliza hapo katika kusema kwamba lazima watu wana uadilifu, ukamilifu.
Na pia
Imefika mahali katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba hatuthaminiani kwa sababu ya uadilifu, na nazungumza kwa sababu ya historia hapo nyuma. Hatuthaminiani kwa sababu ya ukamilifu na uaminifu, lakini jina lako utakalotamka ukiniambia Mercy, mimi tayari nishaku kupeleka katika mrengo fulani wa kisiasa. Kenya mahali tulipo, ukisema Rashidi utambua kwamba lazima huyu anashabikia mrengo fulani wa kisiasa. Kwamba imefika mahali kwamba makabila yetu tumeyahusisha na ngome za kisiasa kiasi cha kwamba umesema hoja ya kwamba haitakikani iwe wewe ni mtu ambaye unaegemea upande fulani ama mrengo fulani wa kisiasa. Wewe ni mtu ambaye uko katikati, kwamba usawa ndio kila kitu. Na kwa jinsi ambavyo tumeishi kwamba tumeukumbatia ukabila na kimaeneo, hili litaweza kuepukwa vipi Mercy?
unajua haifai kuwa hivyo, lakini tunaelewa hivyo hivyo ndo kuko, lakini haifai kuwa hivyo.
Naam.
Ni wakati, it's the high time sisi kama Wakenya tuache kuegemea ukabila na mapendeleo ya vyama vya kisiasa, kwa sababu tumeona mahali inayotupeleka.
Mhm. Mhm.
So kama Wakenya tunaweza amua ama to realize, to come to the realization hii haisaidii. Angalia the qualifications za huyo mtu.
Mhm.
Na ndo maana tume yenyewe inaitwa tume huru, ndo isikuwe influenced ama kuna watu wengine wenye wanataka kuizozea katika.
Mhm. Kufaidika wao wenyewe.
Yes.
Na unadhani kwamba wewe kama mwanasheria unaposema kwamba hii ni independent, independent kwa maandishi ama unadhani inaweza kuwa independent kwa vitendo? Wewe kama mwanasheria, maanake mnayaona mengi katika huko mahakamani ambao yanahusiana na uchaguzi na kila kitu. Kuna watu wengi wana ile kauli ya kwamba Hatuna uhuru katika tume huru ya mipaka na uchaguzi. Hatuna uhuru katika tume huru ya mipaka na uchaguzi. Vipi tunaweza kuwa na uhuru katika hii tume huru ya mipaka na uchaguzi? Naam.
Jopo ambalo limechaguliwa linafaa kutuwakilisha vizuri na kuhakikisha kuwa watu ambao wamewekwa hapo kama makomishna wako na hiyo realization ya kuwa hii nchi inahitaji mabadiliko. Hatufai kuwa kama venye tumekuwa kitambo, kwa sababu tumeona kweli kweli it is not working. Sasa it's high time for the revolution to come. Ndo hii Kenya
Kenya inahitaji mabadiliko. Inahitaji mabadiliko gani?
tunahitaji mabadiliko.
Inahitaji mabadiliko gani, Masi? Pengine ukituelimisha kama mwanasheria, unadhani Kenya inahitaji mabadiliko gani?
Watu waache kuwa na ukabila because clearly it is not working. Ile wakati yenye itafika watu wa realize kuwa what we have been doing, chenye tumekuwa tukifanya haitufaidi. We need a change. Huwezi kuwa ukifanya kitu mara kwa mara na una expect ama unatarajia matokeo tofauti. So ni high time tufanye kitu tofauti ili tupate mabadiliko tofauti. Najua Wakenya wote wanataka kitu tofauti kwa sababu vile tuko sahi kama country we need a change. Everybody can agree to that. Kila mtu atakubaliana na hiyo. Na I'm sure hata wewe unaweza kubali na hiyo.
Na kuona kwamba mabadiliko yatapatikana wakati tuna asasi ambazo zinafanya kazi kwa uadilifu bila mapendeleo.
Yes, kabisa kabisa.
Na nadhani kwamba hili kwa sababu ni safari ambayo imeanza, na kama unavyosema tuweke imani kwamba jopo lile litaweza kuhakikisha kwamba usawa na haki ndio ambayo inaweza kusimama. Lakini kipi sisi tunaweza kujifunza ambacho tusingependa kukiona katika tume, katika kikosi ambacho kitajumuishwa katika tume hii mpya ambayo itakuwa inaanza? Nini? Kwa sababu tumekuwa na tume nyingi za uchaguzi. Umeelewa? Kabla tuanze huko tulianzia mbali, ECK, tukaja IEC, tukaja IEBC, tunasonga mbele kabisa. Lakini kila mara ni kama ambiwa tunaona kwamba tuko pale pale. Tuko pale pale, tunarekebisha pale pale. Kwa hiyo mtazamaji atakuwa anajiuliza ni masuala gani ambayo unadhani kwamba yakifanyiwa kazi hata kuona wimbo tunaurudia kila baada ya uchaguzi. Na kila baada ya uchaguzi tunaimba wimbo wa kwamba hakuna usawa, kila baada ya uchaguzi tunasema kwa tunayo wimbo wa kwamba kumekuwa na mapendeleo na halikadhalika, ama tume sio huru, hakuja kuwa na uhuru, kumekuwa na mwingilio, masuala kama hayo. Na Wakenya wanataka hayo mambo yatupiliwe katika kaburi la sahau, kwamba tuwe na kwa mara ya kwanza tunaweza kuwa na tume ambayo tutaiamini, itatufanyia kazi na tusiwe na wasiwasi na hiyo tume. Unadhani kwamba hilo linaweza kuafikiwa?
Mimi nafikiri tunaweza, kwa sababu tumeteseka ya kutosha.
Aha.
Sahii nafikiri watu wame learn their lesson.
Lakini ukiangalia kwamba wale ambao wana sana katika masuala ya tume hizi ni watu ambao wana ufahamu wa sheria, sivyo? Ambao wanachaguliwa. Wanakukaribisha sana ndugu yangu Huju Mathenge kwamba wengi ambao wanakuja pale wao wanakuja katika wana ufahamu wa sheria,
Wanao kabisa kweli.
na kwa sababu wana ufahamu wa sheria wao ndio mstari wa mbele watu waamini kwamba watii sheria na wasiegemee upande wote.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa nyinyi wana sheria ndio mnashikilia asasi hii muhimu, na bado nyinyi mnasema kwamba mngependa kuwe na usawa, nani mwingine wa kuaminiwa isipokuwa mwanasheria? Mathenge.
Labda wajua, pasi na kuwa wale wanaenda katika lile commission ni wanasheria. Wajua kwa ile wakati jopo linateua wale commissioners, kuna wanasheria, kuna wanahesabu, kuna wale watu wa mitambo ICT, kunayo hayo mambo yote. Lakini iwapo umeenda pale kama mwanasheria ama kama mtu wa unaenda labda kwa sababu wewe umetoka katika makanisa ama religion, unaenda pale kama Mkenya wewe peke yako ya kwanza. Hata kama wewe ni expert wa kitu fulani, unaenda pale kama mtu kivyako. Sasa ukifika pale kama mtu kivyako, lazima uzingatie chapter 6 ambayo ni ya integrity. Sasa ukifika pale, Hivyo kama haufanyi mambo ambayo yanayozingatia chapter 6, hivyo kwamba chapter 6 kama a public servant ufai kuwa na wizi, mapendekeo, utaubeba ule msalaba peke yako. Na ukiangalia hivyo katika hivi majuzi, ukiangalia katika zile commission tumekuwa nazo, ipo hii ambayo ilikuwa inaongozwa na wakili Chebukati, Bwana Chebukati. Unakumbuka kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa wanaitwa Cherera 4. Wakati wao walikosa kukubaliana, kulingana na wao wenyewe walikosa kukubaliana na yale matokeo yalikuwa kule Bomas, waliweza kujitenga. Wakati walijitenga, sasa hivi kila mtu amebeba msalaba wake. Watatu waliweza kuresign, mmoja ako katika tribunal. Sasa kila mtu ukifika pale utabeba msalaba wako peke yako. Kama ulikuwa wakili, kama ulikuwa mwanahesabu, ulikuwa mwana ICT, ulikuwa umetumwa na vyama vya siasa, kama ulikuwa umetumwa na religious groups, utabeba msalaba wako peke yako. Kwa sababu haya mambo ya uchaguzi utakumbuka kwamba yameweza kuangusha nchi nyingi, haswa hata Kenya. Sasa wale watu wa ile commission wako na jukumu kubwa sana kuanzia sasa hivi mpaka tufanye uchaguzi. Pia kuhakikisha kwamba hakujakuwa na vita, hakujakuwa na madai sana ya wizi wa kura.
Kwa hiyo tutauliza swali moja. Ile jopo ambalo limeweza kuapishwa, ile jopo ambalo limeweza kuapishwa ndio likatutafutia makamishna wetu 6 na mwenyekiti.
Naam.
Wale si wanafanya maamuzi, wana uhuru wa kuchagua, wa kupiga msasa jinsi walivyo bila mwingilio wa serikali.
Naam. Naam, naam, naam.
Nyinyi mnakubaliana hilo kwamba watafanya maamuzi wao, wanapaswa wafanye bila mwingilio wa serikali?
Wanapaswa.
Wanafaa.
Itakuwa hivyo ama wanapaswa? Maanake mnaniambia wanafaa. Inatakana iwe hivyo kwa sababu kama mnavyosema ni kwamba kwa hiyo tuna maanake nauliza kwa sababu gani kama tutakosea kuanzia hapa hatuwezi tarajia matokeo tofauti kama ulivyosema. Kama tutakosea katika process yenyewe ya kuchagua, tusitarajie matokeo mazuri huko mbele katika utendakazi wa makamishna.
Naam, lakini unajua Rashid, pengine kabla Njeri aingililie pale, haya mambo yote na hii process yote ni ya kisiasa. Mwanzo kuanzia kwa kuchaguliwa kwa ile jopo ambayo inafaa kuchagua makamishna, ile ilikuwa process yenye ilikuwa na siasa. Utakumbuka kwamba hata imedelay ama imecheleweshwa kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa wameenda kotini. Wakati koti imeweza kuamua, Justice Chepkwony wakati aliweza kuamua ya kwamba hiyo petition haikuwa na uzito, sasa ndio ikaenda kuamuliwa. Na mwenye ameweza kuteua hawa watu ni nani? Ni rais. Na kati ya hawa watu ameteua,
Ameteua Wakenya walio na uwezo.
naam, lakini kati ya kuteua amewatoa katika vitengo mbalimbali, lakini hizo vitengo wengi walio pale wametoka katika vitengo za kisiasa.
Na wasemaje wakili? Wakubaliana naye? Manake ni mapema sana tukianza kuwa na wasiwasi na lile jopo.
Lakini amesema ukweli kuwa wameteuliwa na rais, lakini tunataka sana kuamini kuwa watafanya kazi yao vilivyo.
Haijalishi kama wameteuliwa na nani. Tuamini kwamba watekeleze majukumu yao kikamilifu.
Wanafaa, walikula kiapo na wakasema watafanya hivyo. Kwa hivyo wanafaa. Hawafai kutuangusha kama Wakenya.
Naam, umesema neno lingine ambalo limeweza kunijia kwamba kama nyinyi wanasheria, nataka mtuambie kuna ukubwa gani wa kiapo watu wanachokula? Kwa sababu amesema neno zuri, anasema kwamba yatakana hata kama mimi nimekusaidia kwa kitu, lakini unapoapa yatakana usahau kile mimi nilichokusaidia, kwa sababu wewe kiapo unachokula ni wewe na Mwenyezi Mungu wako.
Naam.
So kiapo huwa
Uzito wa kiapo Rashid upo, lakini ule uzito wa kiapo uko katika roho yako mwenyewe ndio sasa.
upo na uzito wa kiapo ama ni formality?
Lakini iwapo wewe mwenyewe umeenda umeshika Biblia, umeshika Quran, umekula kiapo, uko na jukumu ya kuweza kuwatendea Wakenya kile ambacho umeteuliwa kufanya. Na iwapo hautafanya vile, Kile kiapo ndo inaidhinisha ama inaonyeshana ya kwamba ile ofisi umeichukua. Hivyo kwamba kiapo ni kama simbo. Si kumaanisha utafanya vile umesema katika kukula kiapo. Maanake tumeona watu wengi ambao wamekula kiapo kukua mawaziri, lakini wameishia mwishowe kotini, wakapelekwa waliokopelekwa. Lakini alaye kiapo ni jukumu lake yeye mwenyewe kuhakikisha ile ambayo ameteuliwa kufanya amefanya kwa njia wazi, hajakiuka katiba na hajakiuka sheria na hajapelekwa kotini. Lakini iwapo atafanya hivyo, msalaba ataubeba yeye mwenyewe. Hata hao hilo jopo si kwamba wametoka katika process ya kisiasa kumaanisha wataenda kufanya siasa. Hapana, labda wataenda kufanya vile inafaa, wafanye vizuri.
Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu kujua kwamba niko wapi, majukumu yangu ni yapi, mipaka yangu ni ipi, kwa hiyo atekeleze yale ambayo ameweza kumpelekea pale.
Ni mtu mwenyewe. Naam. Naam. Naam, naam, naam. Lakini ni vizuri sana wakumbuke matukio ya mwaka 2007, 2008. Wanapofanya hivyo, ningewasihi sana wakumbuke matukio ya mwaka 2007, mwaka 2008, ambapo mambo yenyewe ilifanyika sana sana inalinganishwa na vile ule uchaguzi ulifanywa na ile jopo ya wakati.
Naam. Naam, kuna wakati nakumbuka kama historia inaweza kutusaidia kabla tuelekee Samburu na Kericho kwamba nikikumbuka vizuri watu walikuwa wanasema mtu yoyote anapoisoma ile Kriegler report na ni mtu ambaye ametwikwa majukumu ya kusimamia uchaguzi ama masuala ya uchaguzi na kadhalika, akisoma na akielewa hawezi fanya makosa. Na hiyo ripoti imekuwepo na kila baada ya uchaguzi twaikumbuka tu, lakini makosa bado yako pale pale. Sasa tunafanyaje Masi? Kwa sababu ripoti hiyo miongoni mwa ripoti ambazo nasema ziliainisha na kufafanua kinaga ubaga na kuweza kutoa ushauri watakaofanyika mbele katika siku za usoni ni ripoti hile. Lakini kila baada ya uchaguzi lazima Wakenya tutakuwa tunatilia dosari na kukashifu tume ambazo zimesimamia uchaguzi wetu. Ni kwa sababu hatukubali kushindwa ama ni ukweli wa tume zetu zina tatizo? Basi. Maana kama tukubali kushindwa, hata nikae kwa mimi na mwingine mtakuja mnilaumu baadaye.
Yeah. Nadhani watu lazima unajua watu ni wengi, Wakenya ni wengi. Na kwa hivyo kuna wale ambao hawatakubaliana na matokeo, kuna wale ambao watakubaliana nayo. Hata walio kwenye jopo pia ni wanadamu. Na makamishna pia ni wanadamu. Na pia wao wali vote, kwa hivyo hata wao kuna kile ambacho watakuwa wanatarajia kupata. Unaweza pata watu wanaleta hisia zao za kibinafsi katika mambo ya nchi, ilhali tunafaa kuwa tunaangalia usawa wa kila mtu aliye katika hii Kenya yetu. Kenya ni yetu sisi wote, kila mtu hawezi kuwa kwa government. Tunafaa tuelewe hivyo pia. Na pia tunafaa kuangalia mtu anacholeta kwa meza.
Na bila shaka ushauri mzuri sana, nasema kwamba lazima wao ni Wakenya na hata wao wenyewe wana matarajio yao ya siku za usoni, wana vile ambavyo wangependa nchi iwe, lakini wanapokuwa pale kama wanavyosema ni utaifa kwanza. Yeye atakuwa na kura yake moja tu ambayo atampa yule anayetaka, alafu wale Wakenya wengine nao watafanya vile vile. Atakayepata nyingi ndiye ambaye tumkubalie asonge, lakini tusijaribu mimi au mwingine kuhakikisha kwamba utamshawishi mwingine ili yule wako apate, lakini kwa njia ambazo sio za kisheria, njia za kimkato zitakuwa hazisaidii. Tuelekee Samburu, mtazamaji, wamezungumza nasi pia, wanataka IEBC ya aina gani, wangependa marekebisho gani, ni yapi ambao wameyashuhudia katika chaguzi zilizopita wasingependa kuyashuhudia katika chaguzi hizi ambapo ni siku ya uchaguzi, lakini kuna mapande mawili, wale wanasema hivi, wale wanasema hivi. Ilikuwa picha ambayo itaingia katika daftari la kumbukumbu kwa miaka mingi katika nchi yetu ya Kenya. Je, Samburu wanasemaje?
Baada ya viunzi vya mahakama kutupiliwa mbali na kupisha mchakato wa kuwateua wanajopokazi wa jopokazi la kufanikisha mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC. Hivyo basi ilimpa Rais William Ruto nafasi hiyo ya kuteua jopo kazi hilo na kulitwika jukumu la kuanza majukumu yake rasmi ya kuwasaka makamishna wapya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya IEBC. Hiyo ni baada Ya makamishna waliokuwa chini yake ama chini ya unahodha wake Wafula Chebukati kuhitimisha muda wao wa kuhudumu katika kamishna hiyo, kunradhi, katika tume hiyo. Basi ninao wakazi wa gatuzi hili kuliweka swala hili sawa kwenye mizani. Kama mkazi wa kaunti hii, mchakato unaofuata ni kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC. Pengine wazingatie vigezo vipi ama wazingatie masuala yapi katika kuwasaka makamishna hao wapya?
Kwa maoni yangu nafikiri ni vizuri waweze kujumuisha kila wawe na wake, waume, people living with disabilities, na pia waangalie sana sana wale watu wako na uwiano, wale watu ambao wanaelewana. Na at least hata waweke Gen Z hapo katikati, lakini usiwe kama wale makomishona hapo mbeleni ambao baada ya uchaguzi tunakuta hawaelewani, wanakinzana. Huyu analeta hii habari, mwingine analeta habari tofauti. Ndio maana tunahisi ni kama kwamba hatujai kuwa na uchaguzi wa huru na haki.
Umeridhishwa na jopo kazi ambalo liliteuliwa na Rais William Ruto na kuapishwa naye Jaji Mkuu Martha Koome?
Kwa majina naitwa Gabriel Nairoshi, mkazi wa hapa Samburu. Mimi nimeridhika na hiyo jopo kazi ambaye rais aliteua na kuidhinishwa na Martha Koome. Makamishna ambao wanatakiwa sijui ni wangapi, lakini waangalie sehemu ya wafugaji, komishona moja atoke sehemu ya wafugaji ambaye atawakilisha wafugaji. Hiyo ni Mturkana, Msamburu, kwa sababu ile time nyingine kulikuwa na watu kutoka North Eastern. Sasa hii tunataka ikuje Turkana ama Samburu. Kweli inajumuisha kila kitu, sababu kura tunapiga, lakini tabu Kenya hii pale inatokeanga ni hiyo ya IEBC. Kwa hivyo hapo ni pale sensitive sana. Wakijaribu kufanya kitu ambayo haitakuwa na kelele kama wakati ule mwingine ama kila mwaka. Asante.
Mwenzako anasema kama Wakenya mnapiga kura vizuri, japo makamishna wa IEBC wanapofanya kutangaza kura hizo, hapo ndo kuna kizungumkuti. Tufanye nini ama pafanyike nini kuzuia hali hiyo?
Wanapochagua wale watu wa IEBC, the first thing yenye wanafaa kufanya, wawe wenyewe watu wenye waaminifu, watumie uaminifu wao, wasiende kutumia huo ukora, maana wakitumia ukora ndiposa ni kama wameuza nchi. Unapoona wale wanapoingia pale, uliopoona Chebukati vile alisimama kidete, tunataka mtu atasimama kidete, eri afe lakini asimame na ukweli, maana tukitapokuwa tunakeuka keuka au tufuate nsia ya wengine zingine, itakuwa ni vigumu, tutakuwa tumeuza nchi yetu.
Tumalize na wewe, unawataka makamishna wa IEBC wa aina gani?
Wale makamishina ninataka kitu ya kwanza ni watu waaminifu ambaye watu watafanya kazi kulingana na sheria, na sisikuwe ni wale watu wa kusurutishwa ya kwamba ili wafanye jambo fulani, iwe ni watu watafanya kulingana na ujuzi wao walio nayo.
Kauli zinazoibuliwa na wakazi wa hapa katika gatuzi la Samburu kuhusiana na mchakato mzima wa kuwasaka makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, na kile ama masuala wanayoibua ni kwamba wanawataka makamishna waadilifu, makamishna wenye maadili, wenye misimamo thabiti, ili kuzuia mtafaruko na migawanyiko iliyoshamiri uchaguzi uliopita, tukimwona Wafula Chebukati alikuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC akikinzana na mrengo uliokuwa unaongozwa naye Cherera.
Mambo ya IEBC ingekuwa heri tuchukue maoni ya wananchi ili waamue, watoe maoni yao na watu wenye watu wanapenda. Ni heri tena mambo ya IEBC wajipange mzuri, kuanzia register, wafanye registration mapema ili kila mtu, kila mpigaji ya kura ajichue kama jina yake iko.
Ningependa kueleza serikali ya William Ruto ajue Kenya ni mkubwa, Kenya ni kubwa kuliko yeye. Angejaribu ateue ma-IEBC haraka waanze kufanya kazi juu inatakana baada kabla hatujaenda uchaguzi miaka 2 inastahili IEBC iko imara.
Kwa maneno ya IEBC, ningependa kusema kwamba kuna watu wengi saa hii ambaye hawajaweza kujisajili, especially group ambayo wanaitwa Gen Zs. So ningependa kwamba tume ya IEBC waweze kutoa mfumo ya kuwahusisha vijana katika registration ya IEBC.
Na mtazamaji, maoni mseto hayo kutoka maeneo ya Samburu na Kericho kuhusiana na jinsi ambavyo Wakenya wana maoni yao na mtazamo wao katika mpango mzima huu wa kuwatafuta makamishna na mwenyekiti wa tume ya IEBC kabla majina yao yapelekwe kwa rais na baadaye rais yapeleke pale bungeni, bunge lipige msasa, na kama litakuwa limeafiki kwamba majina yale yako sawa, basi itakuwa ni zamu ya rais kuweza kuwapa nafasi ya kula kiapo na pia vile vile kutangazwa ama kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali na waanze kazi zao kama kuwajibikia taifa letu hili la Kenya. Ukiangalia kuna maoni yanayojitokeza pale ya kwamba tungependa kamishna pia atoke. Umesikia maoni kwamba eneo fulani sisi tuomba pia kamishna atoke eneo fulani. Imekufunza kitu hiyo kauli?
Iko na mambo ambayo unaweza
Manake wanaamini pia wao wana uwezo wa watu kuwa makamishna wa IEBC.
naam, lakini ni vyema Wakenya waelewe ya kwamba mambo kama haya sio mambo ambayo tutaweza kuzingatia sana ambayo maeneo umetoka.
Eneo.
Iwe tu bora uko Mkenya wewe, umehitimu, umekuwa haujakuwa katika uongozi wa chama miaka 5 iliyopita, tume ama ili jopo limekupitisha kulingana na mambo ambayo watazingatia, unafaa upewe ile nafasi. Na haya ndio mambo ambayo labda wananchi wenye wa kisasa haswa Gen Z ama millennials wanatetea ya kwamba isiwe kwamba kila wakati kunateuliwa watu tunazingatia kila saa, tunataka mtu wetu, tunataka mtu ambaye ametoka eneo letu. Tuzingatie sana mtu ambaye atakuja kusaidia wananchi kwa jumla. Naye mwenye anaenda pale, wajua Rashid, kama wananchi ndio wamesema upelekwe pale kwa sababu umetoka eneo lao, utakuwa na ule mgogoro ya kuwa lazima niwashughulikie ambao walifanya niingie pale. Kwa mfano kama ni kundi A ilikufanya upatiwe cheo ambayo iko katika nchi mzima, wale watu wa kwanza katika roho yako, kwa nia tu ya binadamu, utakuwa utafikiria wewe wale ambao unastahili kushughulikia zaidi ni wale ambao walikuleta pale, bali sio Wakenya wote. Na hayo ndio mawazo ambayo labda kama nchi tunafaa tufikirie, tujiulize ya kwamba hiyo ndio njia kabisa tunataka kukaa.
Naam. Naam, bila shaka nafikiri ni swali tutakaloweza kujiuliza, Masi atakaweza kuchangia, lakini pia kumbuka kuna kesi ambayo inaendelea kwa wale ndugu watatu ama kutoka maeneo ya Mlolongo ambao kuna mengi yamezungumzwa kuhusiana na utekaji nyara na kutojulikana.